Na baadhi ya makundi ya vijana kutoka kaunti ya Mombasa wanalalamikia kucheleweshwa kwa vyeti vya usajili wa kampuni zao. Baadhi ya vijana hao walipoteza kazi kutokana na janga la COVID-19 na kuamua kuingilia biashara ili kukidhi mahitaji yao, ila wanadai kumekuwa na changamoto ya kupokea vyeti kwa mwezi mmoja sasa licha ya kukamilisha taratibu zote.
Jamaa from media sasa ameenda human rights.
Kutoka kaunti ya Mombasa ni kwamba baadhi ya makundi ya vijana ambao wamekuwa wakitaka kujisajili au kusajili biashara zao ili kuweza kujikimu, sasa wanalalama kwamba kwa kipindi cha miezi 4 au 3 serikali haijaweza kutekeleza wajibu wake wa kuweza kuwapa vyeti ili waweze kuanza biashara zao rasmi.
Na kila mara tuki apply zile certificate inachukua muda sana, yani kuzipata, yani. Ndo shida vijana tutapitia.
Sisi tunafundisha wasichana wengi jinsi ya kujiunga katika makundi na pia na kuweza kufaidika kutokana na miradi ya serikali. Sasa wasichana mara nyingi tukienda ili kuregister ile vile vikundi tunapata certificates, kuanzia mwaka huu imekuwa hakuna. Sasa kama unataka kupata zile loan kutoka serikali, pengine Uwezo Fund ama Youth Fund, huwezi pata mpaka uwe na certificate. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna mambo mengi ambayo miradi inayokuja kutokana na shirika zisizo za serikali na wanataka pia kopi ya certificate. Sasa leo je, ikiwa certificate hazipatikani, sisi kama wanawake ambao tunajaribu kufanya kitu muhimu katika maisha yetu, tutaelekea wapi?
Tulikuwa tunajaribu kutafuta miradi kama hii ya car wash, tuko na ujuzi lakini kupata kibarua imekuwa ngumu. Kupata support katika ofisi zetu za serikali imekuwa ngumu kwa ajili hatuna certificate.
Pwani. Vijana wengi wameingilia mihadarati, na wale ambao tumeweza kuokoa ndio tunajaribu kuwaweka kwenye vikundi ndio waweze kujiendeleza. Ikiwa watapata certificate kwa wakati unaofaa ndio waweze kuapply zile loan, watakuambia wale vijana warudi kwenye mihadarati tena. Kwa hivyo tumewapatia siku 14. Wizara ina ama department ambayo inaitwa Department of Social Development wahakikishe kwamba zile certificates zimefika, vijana wakiapply wanapewa certificate kwa wakati.
Mikopo inayotoka kwa serikali na taasisi zingine ambazo sio za serikali sasa wanahisi huenda zikawaponyoka kutokana na kwamba bado hawajaweza kupokea vyeti hivi, na ikizingatiwa kwamba asilimia 40 ya vijana kote nchini hawana kazi.
Na sasa huu ni mwezi wa 4. Tumejaribu kuuliza kwa zile ofisi, wanasema certificate kule Nairobi ndio kuna shida. Na hii shida iko Mombasa peke yake, hii shida iko countrywide, na tunataka kuuliza serikali kupitia wizara husika ya Mr. Chelugui. Ile wizara ndio iko na majukumu ya kuhakikisha zile ofisi ambazo ziko katika sub county level ziko na certificates za kutosha.
Hawana msimamo ambao wanasema, mara nyingi wanasema tu ngojeni zitakuja, ziko Nairobi, hatujapata. Sasa leo tunaambia serikali kuu kwamba wahakikishe certificate hizi zinazotakikana zifike mashinani, kama ni katika sub county, katika kila mahali ambayo ofisi inayohusika waweze kujukumika kwamba vijana hao wanapokuja leo wakitaka certificate msiwatume kesho. Hizi loan zimewekwa kwa wakati. Je, ikipita watakuwa wamefaidika vipi? Na wakati huu tukiangalia wakati huu wa corona, nafasi za kazi pia zimeisha. Vijana wengi walikuwa wameajiriwa wameishia mtaani, bado watabaki kujituma hela kujiandikisha katika vikundi wapate at least angalau ufadhili wa kuweza kujiendeleza.
Kupitia viongozi mbalimbali sasa wanawataka viongozi hususan katika Wizara ya Leba kuhusiana na masuala haya waweze kuwajibika na swala hili kuweza kutatuliwa kikamilifu, sio Mombasa pekee, wengi wakidai ni kote nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.